Yaqulu al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, anasema Sufyan ath-Thawri, idha balaghaka an rajulin bil mashriq sahibi sunnah, ikikufikia habari wewe yatoka huko mbali mashariki huko, sahibi sunna, lakini huyo wa akhar bil maghrib, na mwingine yuko magharibi huko magharibi, mwingine mashariki magharibi, lakini wote hawa wakawa ni watu wa sunna. Qala fab'ath ilayhima bisalam, wafikishie salamu hao, wad'u lahuma, hebu waombeeni dua ahli sunna, waombeeni dua ahli sunna, Allah wathibitishe. Usifurahi, la tushmit bina al-a'da. Ukishakuwa wewe ni ahli sunna, usiwafurahishe maadui zetu kwa kuanza kuwachokora chokora ahli sunna. Na hili pia linataka muhadhara mwingine. Kuna baadhi ya watu ahli sunna, lakini wao wachokora chokora ndani wao, yani wao kuchokora tu. We vipi wawafurahisha wale ambao sio sunna? Waangalie sasa wenyewe kwa wenyewe, we vipi? Muamala ambao unaamiliana na ahli sunna si muamala ambao utakaoamiliana na watu wa bid'a. La tushmit bina al-a'da, usiwafurahishe maadui zetu. Wad'u lahuma, hebu waombee. Ukiona zalla mwite mtu, ongea naye kwa upole. Ikiwa amekosea mbele za watu, inajuzu kumkosoa mbele za watu pia, haina shida, lakini njia ambayo utakayoitumia wakati unamkosoa ahli sunna si njia ambayo unaipita ukiwa unamkosoa mtu bid'a. Mtu wa bid'a amekosea kwa inadi, bali maksudi amefanya hivyo. Ama mtu wa sunna amejisahau au hajui alikuwa anajua hivyo au amefundishwa vibaya, basi tumie njia nzuri kumkosoa. Ama wewe umekaa kila darasa wachokoa chokoa hivi, wadhani kama vile watu hawezi kuongea. Si kama watu hawezi kuongea, watu wanaheshimu da'wa salafia, watu wanaheshimu wengine katika duat, hawezi kuongea, lakini mtu bado anachokora tu yeye. Bali mwingine ni kama vile anajiandaa siku moja hivi nitakuja kutandika watu fulani. Usifanye hivyo bana, waonee huruma ahli sunna wenzako. Hebu twendeni pole pole jamaa. Wad'u lahuma, Sufyan Thauri anakuambia hebu waombee khairi hao, hebu kuwa pole, kuwa mpole kwa ahli sunna. Hata sisi hapa ambao tumekaa, hebu tuweni wapole kwa ahli sunna, hebu tujiangalie sisi. Kisha anasemaje hapa mwisho? Qala ma aqalla, uchache ulioje wa ahli sunna wal jamaa. Ma aqalla ahli sunnati wal jamaa, uchache ulioje wa ahli sunna wal jamaa. Watu wenyewe wachache, huyu akichokora, huyu akichokora, watu wakaanza kudadavuana. Sasa kutabaki nani hapo? Hata wale awamu wa kawaida hawataelewa sunna. Hawa awamu wa kawaida, angalia sunna gani sasa hivi? Huyu kamsema huyu, huyu kamsema huyu, hawataelewa hawa. Kuna wakati inafika inabidi watu waingie uwanjani sasa, lakini hakuna haja ya kufika huko. Na ndio maana kuna baadhi ya awamu wingi sasa hivi wakamwambia, dawa gani sasa? Dawa imefikia huko. Sisi wenyewe ndiyo sababu, lakini tulikuwa tufanye, tupite njia nzuri, tuangalie namna ya kusuluhisha mambo, si hivyo. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, uchache ulioje wa ahli sunna. Watu washirikiane katika dawa, si wewe fanya dawa huko, mimi nitakuwa huko, la, si sawa hivyo. Watu washirikiane, watu washirikiane. Umoja ni nguvu, si mnasema kila siku umoja ni nguvu, umoja ni nguvu. Naam, wakati mwingine hata simba huwa kuna baadhi ya wanyama wakiwa grupu hivi huwa anashindwa kumkaribia yule. Na lau kama ahli sunnah wal jamaa watakuwa kitu kimoja, kisha vikajifanya wale wakajifanya watakaojifanya katika ahlul bid'ah kuanza kuwatia dosari ahli sunna, basi utasikia huku ni wewe, kule ni wewe, utaandamwa wewe, utajuta kuwachokora ahli sunna. Lakini ikiwa ahli sunna huyu yuko kivyake, huyu kivyake, watu wakianza kutuongea sisi hapa, wale kule tafurahi.
Na sisi wakiongelewa hawa sisi tutafurahi. Si sawa hivyo jamaa, si sawa. Lakini hili tumelikosa lilasafi shadid. Tumuomba Allah tabaraka wa taala aifanye kalima ahlu sunna kuwa ni kalima moja tu, na atuondolee furqa hii ambayo iko kwa ahlu sunnati wal jamaa. Almuhim alkull ahlu sunnati wal jamaa. Qala akhrajahu al-Lalaka'i fi sharh usul al-i'tiqad. Qawli hii ameitaja al-Imam al-Lalaka'i katika sharh ya usul ya i'tiqad ahli sunnati wal jamaa. Katika maalim tumetaja kwamba atamasuku bihablillahi ta'ala au kule katika haia anataja Muhammad ibn Abi Daud, tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu wadin bikitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Shikamana na sunna na kamba ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu wa sunna, na ufuate uongofu, ufahamu ule ule ndio ufuate wewe, usizue ufahamu wako. Wala takubid'iyan la'allaka tuflihu, usiwe mzushi ili upate kufaulu. Kama anavyosema Ibn Hazm kwamba wasiokuwa hawa, faman adahum fa ahlul bid'ah, wasiokuwa hawa ni watu wa bid'ah. Ndugu zangu Waislamu, mtu atasema lakini hii madhhabu ya ahli sunna hii, mbona masahaba hawakuwa ahli sunna? Hii ya juzi tu hii madhhabu ahli sunna fi qadim, madhhab ya salaf ahli sunna, ahli alhadith, ahli alathar, alghuraba, madhhab ya zamani sana. Hawa ni watu wa zamani bana, usidanganywe. Qala mufti al-anam fi minhaji sunnati an-nabawiyya, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunna an-Nabawiyya. Kitabu hichi Sheikh al-Islam alikitunga, alikuwa akimrudi bwana mmoja akiitwa nani? Al-Hilli, Ibn Mutahhir Al-Hilli, sijamkosea. Alitunga kitabu akakiita Minhajul Karama. Akatunga Sheikh al-Islam Minhajus Sunna, kitabu ambacho kwa sisi si rahisi kukielewa, kwa sisi si rahisi kukielewa. Almuhim, katika juzu ya pili akasema hivi: wa madhhabu ahli sunnati wal jamaa madhhabun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifata wa Malikan wa Shafi'i wa Ahmada, فإنه مذهب الصحابة الذين تلقوه عن نبيهم، ومن خالف ذلك كان مبتدعا عند أهل السنة. قال ومذهب أهل السنة والجماعة، مذهب أهل السنة والجماعة قديم معروف، ni madhhab ya zamani kongwe, madhhabun atiq. Hii madhhab ni kongwe bana, si ya leo na jana kama Ashaira. Ashaira walimfuata alikuwa katika karne ya tatu nisfu thani, lakini pia kufuata kwao kulikuja baadaye. Manake yeye mwenyewe alikuwa ni Mu'tazila miaka 40, kisha akabadilika akawa katika itikadi ya Al-Kullabiyya, Ibn al-Kullabi yule, kisha baadaye ndo akazua Ashaira yake. Baada hapo akatubia rahmatullahi ta'ala alayhi, akatunga Al-Ibana. Almuhim ni madhhabun qadimun ma'ruf, madhhabu ya zamani, qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifata wa Malikan wa Shafi'i wa Ahmada, qabla Allah hajamuumba al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, madhhabu sahabati alladhina talaqawhu an nabiyihim, hii ndiyo madhhab na huu ndiyo mwenendo wa masahaba Masahaba mwenendo huu waliuchukua kwa mtume wao. Qala, kisha akasema man khalafa dhalik, na yoyote atakayejaribu kukhalifu mwenendo huu, kana mubtadi'an inda ahli sunnati wal jamaa, atakuwa ni mtu wa bid'a kwa mtazamo wa ahli sunnati wal jamaa, akitaka astake, akikubali hilo hata akikataa, yeye ni mtu wa bid'a. Kwa nini? Amekhalifu mwenendo hawa al-ajilla. Bal qala fi al-istiqama, Sheikh al-Islam huyu huyu anasema katika kitabu al-Istiqama, fa inna sunnata, na hii kauli pia hawaipendi watu wa bid'a, fa inna sunnata maqrunatun bil jamaa, hakika sunna maqrunatun bil jamaa, imeambatanishwa na umoja na jamaa. Kama anna albid'ata maqrunatun bil furqa, kama ilivyokuwa bid'a imeambatanishwa na furqa. Ukizua dini, ukizua katika dini tayari ushaleta furqa katika dini. Sasa bid'a imeambatanishwa na furqa na ikhtilaf na kuwavunja watu na kuwapasua bid'a. Fayuqalu, basi itasemwa hivi, ahlu sunnati wal jamaa, hawa ni ahlu sunnati wal jamaa, kama yuqalu, kama inavyosemwa ahlul bid'ati wal furqa, ahlul bid'a na furqa, watu wa kupasua watu, watu wa kuwagawanya watu. Na hili pia haliingii mtu ah, huu mji bana ulikuwa na watu wa bid'a, masufi wamekaa hapa miaka yote tokea mababu mababu huko nyuma, walipokuja tu hawa wakatofautisha watu. Wewe ndio umetofautisha. Haki ikija inapaswa ikubaliwe. Alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ina haki zaidi kufuatwa. Amma la yahdi illa an yuhda, haki ina haki zaidi kufuatwa, si wewe. Madamu umekaa miaka yote hiyo katika usufi wako na uovu wako, huelewi haki. Mtu akajitolea ametoka alipotoka huko, au ni wapo hapo kaenda kusoma, aliporudi anawafundisha haki, ni wajibu kwako kufuata. Hapa atazingatiwa yule atakayemkhalifu huyu mmoja huyu, yeye ndiyo ameleta mpasuko katika dini, na wala si yule kukukhalifu wewe au wale watu kukuacha wewe kufuata yule ambaye amekuja na haki. Haki ndiyo ina haki kufuatwa, na ndio maana ulama sunna al-aimma al-ajilla, wale viongozi Imamu Abu Hanifa, Shafi, Malik, utaona kuna maneno yananukuliwa kwamba nikihalifu mimi, idha sahha alhadithu fa madhhabi, hadithi ikisihi ikienda kinyume na mwenendo wangu ndiyo madhhebu yangu hayo, acheni kauli yangu. Bali sema man istabana lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, atakayebainikiwa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yahillu lah, si halali kwake an yadaaha liqauli ahad, kuiwacha sunna kwa kauli yoyote. Imamu Shafi anasema hivyo, anawaambia wale wafuasi wake, msije mkawacha kauli ya Mtume na mwenendo wake eti mnafuata kauli yangu mimi Shafi. La, haram, haramun ala man lam ya'rif dalili. Imamu Abu Hanifa anasema hivyo, ni haramu kwa yule ambaye hajui maneno yangu dalili yake ni yapi, kuanza kuyafuata na kufanya ndio fatwa, anaongoza watu hali ya kuwa maneno hayo yamekhalifu sunna ya Mtume. La, acha maneno yangu, fuata sunna ya Mtume. Kullu qawlin yu'khadhu yurad, Imam Malik, kila kauli inachukuliwa na kurejeshwa, illa qawli man sahib hadha alqabr, isipokuwa kauli ya yule aliyezikwa hapa, alikuwa Madina, kaashiria katika kaburi la Mtume. Kauli ya yule hairejeshwi bana, ama maneno yetu yaregeshwa. Sasa mtu akija na haki utapaswa umfuate katika haki aliyokuwa nayo, uache batil uliyokuwa nayo. Wengi wetu hapa tumezaliwa sisi wakubwa wakubwa, ambao kidogo vijana vijana, yani acha wadogo wadogo, tumezaliwa katika usufi wengi wetu hapa.
Wengi wetu tumezaliwa kwenye usufi bwana, lakini baada ya kubainikiwa kwamba ule usufi ni batil, tumeachilia mbali. Usufi ni batil, tumeuachilia mbali. Nabadhna tafarruqa. Katika maalimu ahli sunnah wal jamaa, miongoni katika mambo mumayizat, vitu ambavyo vinawapambanua ahli sunnah wal jamaa, miongoni mwa vitu hivyo ni atamasuku bil kitabi wa sunna. Na hapa kuna athari nyingi tu, lakini tusimamie hapo. Kuna chengine katika ambacho kinawapambanua ahli sunnah wal jamaa, athabatu ala alhaqi wasabr ala aladha fi. Athabatu ala alhaq ni kuthibiti katika haki ambayo ushaijua unaifanyia kazi. Hebu thibiti basi, tulizana katika haki hiyo, acha papara bana, usiwe na wasiwasi, acha kusikiza watu wa bidaa. Mtu ashajua mimi niko kwenye haki. Salafi ahli sunna wal jamaa, katika ahli sunna hii ana hakika kama niko kwenye haki, anaanza kumsikiza huyu na yule, anapewa shubha, lakini hapa itakuwaje hapa? Leo mmoja amenitumia, tajibu vipi hiyo? Al-akha sahibu yangu mmoja anasema amechanganywa na watu wa bid'a, itakuwaje sasa hapa? Kuna maneno amenasibishiwa Ibn Baz kwenye kitabu chake ambacho wanasema wao kitabu chake, maneno ambayo ukiangalia si maneno ya haki, yani ya batil, siwezi kuyataja hapa, ya kukosa heshima. Itakuwaje hapa? Nikamwambia kwanza thibitisha ya kwamba Ibn Baz ameyasema hayo maneno na kitabu kama ni chake, thibitisha kwanza. Ibn Baz mwamjua Ibn Baz. Almuhimu, watu waovu wakikosa namna na hoja huwa wanakimbilia ima kuwabandika majina mabaya watu wa sunna, au ima kuwasingizia wasioyasema. Tumemtaja hapa nani yule katika tuliotaja katika Al-Qawaid Al-Muthla au Lum'at al-I'tiqad, yule Ar-Rahil aliyemsingizia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba aliwaambia watu Allah ateremka kama ninavyoteremka mimi katika mimbar, hali yako mwenyewe ukiangalia maneno yake kinyume kabisa na hivyo. Nasemaje kwenye Lamia? Wa ila samai bighairi kayfin yanzilu, bighairi kayf. Sasa mbona wewe utambia kasema hali yako yeye sema hivi? Wanasingizia maulama, na hivi ndivyo walivyo watu waovu. Iftira, la yakhafuna fillah au la yakhafuna Allah, afwan, hawamuogopi Allah, wanaosingizia maovu wale maulama wa sunna. Sasa wewe madamu ushaijua haki ndiyo hii, achana na wao, shikamana na haki. Bali katika maalim na mumayizat moja muhimu zaidi alilmu, hilo lina wakati wake, wakati mwingine. Maanake wingi mara siku hizi hata kusoma ahli sunna, yeye ni mtu wa sunna bana, ashindana huko kwenye vikao, mbona hujui kusoma Qur'ani wewe? Mtu wa sunna vipi hujui kusoma Qur'ani? Ajib min ajab, utakuwaje mtu wa sunna hujui kusoma Qur'ani? Jitahidi angalau kwenye halakati hizi usome some Qur'ani basi. Hajui Qur'ani, lakini uko nje anashindana na watu. Eish, acha mizozo. Katika misingi ya ahli sunna ni kuacha malumbano haya, kushindana, huyu hii bid'a, hii bid'a, hii nini, acha hayo, bainisha haki, amekubali sana, amekataa, achana naye, sumbuani na mtu. Qala Allah ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah anawathibitisha wale walioamini kwa kauli thabit fil hayati dunya fil akhirah, duniani hapa na akhira vile vile. Maadamu umeshikamana kisawa sawa, ukawa na subra, ukathibiti kwenye haki, Allah anakuthibitisha. Bora uwe mkweli na Allah tabaraka wa taala. Kisha usifanye mambo kuwaonesha watu wakuone, Wengine wajue kwamba wewe pia uko mfasaha, unaweza kudadavua mambo, wewe pia walingania wengine. Usifanye hivyo, usimuoneshe mtu matendo yako, fanya kwa ajili ya Allah peke yake. Na haya ni katika majanga makubwa ambayo yameenea sasa hivi. Mimi naongelea Ahlus Sunna sasa hivi, tena hawa watu wa bid'a hawa ovu tu. Tunafanya kweli ibada, tuwalingania watu. Je, tunafanya kwa ajili ya Allah au tuonekane kwamba sana anafundisha yule, anafundisha yule? Usitake sanaa za watu, wakisema usiseme tena nao. Usipende kusifiwa, zile sifa zitavunja mgongo wako, zitakuharibu sifa za watu. Fanya kwa ajili ya Allah, thibiti katika haki, Allah anakuthibitisha. Qala alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, Allah anasema ama wale waliotolewa katika majumba yao, katika miji yao vile vile pasi na haki, illa an yaqulu rabbuna Allah, isipokuwa tu kilichowafanya wao kutolewa katika miji yao na majumba yao ni kusema kwao kwamba jamani, Mola wetu mlezi ni Allah. Wakashikamana na tauhid, wakalingania watu tauhid, wakakataza watu shirki, wakasumbuliwa, wakateswa, wakatolewa katika miji yao kwa sababu ya haki waliokuwa nayo. Bimaana ni kama vile unaambiwa ukikubali kuwa katika Ahlus Sunna, ukaisoma dini ya Allah, ukaifanyia kazi, ukaamua kukaa ngangari kuwafundisha wengine, hutoachwa. Ndimi za watu hazitosalimika na wewe, utasemwa, utatukanwa, bali wakiweza watu watakumaliza. Haya tumeona sana. Sheikh Abdul Fadhil hafidhahu Allah tabaraka wa taala, jamaa walimrushia bomu kule Zanzibari pale madarajani, sema halikuweza kumpata, liligonga mti hivi. Sielezei mambo ya zamani, zamani la juzi tu, kwa wale ambao wanajua wanajua hilo. Alirushwa bomu likagonga kile kibomu feki feki, kikagonga mti hivi, kikamregelea, kikampata mwanafunzi maskini, mwanafunzi pale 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 pale, mwanafunzi akalala chini. Sheikh Abdul Fadhil ikamwathiri kidogo katika mwili wake, akaharakishwa, akaondoshwa. Lakini hivi ndivyo walivyo, hivi ndivyo walivyo. Ukiwa kwenye haki, kila namna ya kukuudhi watatafuta, kimaneno, matusi, usijali, bainisha haki, wafundishe watu, bora uwe katika haki. Na ukikosea, kubali makosa ambayo watu wamekukosoa nayo, kubali, kubali hayo. Anasema hawa kilichowafanya wakatolewa kwenye majumba yao ni kule kushikamana kwao na haki. Imana wewe pia ukishikamana na haki yatakusibu haya. Almasailu alarba'a allati yajibu ala al-insan alilmu, al'amalu bih, ad-da'watu ilayhi, ish as-sabru ala al-adha fi. Ukisha kusoma ukaifanyia kazi elimu yako ukawalingania watu, kama utasoma ukawa watu mwenyewe basi hulinganii watu, basi kidogo afadhali, al-amru hayyin. Lakini ukiamua kuingia katika saha ya da'wa ukalingania watu, ilmu uliyokuwa nayo haki, basi as-sabru ala al-adha fihi lazima. Hebu isubirishe, fanya subra na yale maudhi yatakayokupata wewe, hutoachwa, hutoachwa. Msije mkashangaa mkasikia muhadhara huu kwa namna ya mweko wake, misikiti mingine ikalalamika, wale nao nini sasa? Lazima tuseme, huwezi kutuzuia midomo yetu. Naqulu dhalika bimil'i afwahina, tunasema kwa vinywa vipana bana, hii ndiyo haki. Sasa hawa wakatolewa kwa majumba yao kwa haki waliokuwa nayo. Qala al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir, al-Hafidh anasema katika tafsiri yake, ma kana lahum ila qaumihim, hawa waliotolewa katika majumba yao wakatolewa mpaka nje ya miji, wakahamishwa majumba wao wakayatawala yale wale washirikina.
Wakawatoa. Hawakuwa wao kwa watu wao isaa, hawakuwa na uovu wamewafanyia, hakufanya uovu. Wala kana lahum dhanbun, wala hawakuwa wao wana dhambi walilotenda kwao, ila isipokuwa kosa lao, istithna munqati'a, isipokuwa kosa lao, annahum wahadu Allah wa abaduhu la sharika lah, isipokuwa tu walimwabudu Allah peke yake na wala Allah hawakumshirikisha. Wakawa wanawalingania watu katika hili, wakawa wanawakataza watu wasiyafanye maovu ya kishirikina. Ushaijua, wakawa wanafanya, wanalingania wengine. Hapo sasa jamaa wakaamua kuwatoa kwenye miji yao. Kosa hakuna kosa hapo. Qala, anasema qala ta'ala, anasema Allah, anasema yukhrijuna ar-rasula iyyakum, wakawa wanamtoa mtume kwenye mji wake Makka, na nyinyi vile vile wakawa wanakutoeni. An tu'minu billahi rabbikum, sababu ni tauhidi. Ka qawlihi ta'ala wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Jambo gani dosari waliotia hawa isipokuwa tauhid peke yake? Tauhid dosari. Allah anasema, na haya yote anayanukuu Ibn Kathir, wazulzilu zilzalan shadida, wakatingishwa mtingisho kisawasawa, wakapata tabu walioshikamana na haki na kuifanyia kazi na kuwalingania wengine. Si rahisi. Usije ukadhani kwamba basi ukilingania basi utakaa tu. La, utapata tabu ukilingania dini. Si matusi peke yake, bali watu wanaweza kukuroga wewe. Ningemtaja mmoja hapa ambaye nyinyi wingi hapa mnamfahamu, lakini sitaki kumtaja. Jamaa walimroga bana. Jamaa walimroga bana kwa nashati yake aliyokuwa nayo katika dawa na bidii aliyokuwa nayo kuwafundisha watu wengine, jamaa wakamroga. Lakini kwa kuwa Allah tabaraka wa taala fa'alu lima yurid, basi akawa hivyo. Baada ya muda akapoa. Tena hawa ni watu wawili wanajuana, huyu karogwa na mwenzake karogwa. Baada ya hapo Allah akawafungulia zaidi zaidi walivyokuwa vile mwanzo. Jamaa walioroga bana, hasa hawa masufi. Masufi ni wachawi. Haya maneno kila siku nitayasema, masufi ni wachawi. Kwa kuroga watu hao ni balaa, iyadhan billah. Almuhim, Alhafidh anasema wazulzilu zilzalan shadida, sababu Ibn Kathir qala khawfan min al-a'da'i zilzalan shadidan wamtuhinu imtihanan adhima, wakapata ile hofu waliyoipata kwa maadui, hofu kubwa, hofu kali waliipata hawa watu, wakatingishwa kisawasawa, wakapewa mtihani mkubwa adhim, kama jaa fi alhadith as-sahih, kama ilivyokuja kwenye hadithi ile sahihi niliyotaja kule nyuma, Khabbab ibn al-Arath qala an Khabbab ibn al-Arath qulna ya Rasul Allah. Khabbab asema siku moja tulimwambia Mtume, tulimwendea Mtume yuko chini ya Kaaba amelala hivi, ameshika kishale chake amefanya kama mtu amelala chini ya Kaaba amelala Mtume. Tukamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, hivi Mtume humuombi Allah, tuombee Allah nusra, taabu tunayoipata jamaa tuumiza hawa, tuombee Allah nusra, tuombee kwa Allah. Faqala, Mtume akamwambia, sikiza maneno hayo, inna man kana qablakum, kwa hakika wale waliokuwa kabla yenu, kulipatikana watu huko nyuma, kana ahaduhum yudau almisharu ala mafraqi ra'si, ili ulikuwa unachukuliwa msumeno unawekwa katika kichwa chake hapo katikati. Qala fayukhlasu au fayakhlusu ila qadamaihi, unawekwa hapa msumeno na anararuliwa mpaka kwenye miguu yake chini. Watu walikuwa wakipata tabu hizi.
Sababu tauhid, haki walioshikamana nayo kulingania wengine, sababu hii ikapelekea huko. Qala la yasrifuhu dhalika an dinihi, hili pia halimzuii mtu kuiwacha dini yake. Haki ameshikamana nayo kisawa sawa, haimrejeshi nyuma. Leo mtu watu wameacha kumdhamini katika dawa yake. Watu bana, alikuwa anapewa kila mwezi shilingi 7,000, hapewi tena. Basi tena dawa imeisha. Ishi hadha. Watu wanamsema dawa amewacha, watu wamfuatilia fuatilia dawa amewacha. Ishi, fanya kazi yako, ukipata muda lingania watu, fundisha watu misikitini. Qala wayumshatu biamshati alhadid, kitana kile cha chuma kinapitishwa kwenye kichwa chake, ndiyo kama vile anararuliwa ngozi yake. Ma baina azmihi wa dami, baina ya mishipa yake na damu yake anararuliwa mtu. Haki aliyoshikamana nayo, imma aiwache au ashikamane nayo. Akishikamana nayo adhabu ni hii, la yasrifu dhalika an dinihi. Hili pia halimzuii mtu kuiwacha dini yake, kuiwacha dini yake. Haya yaliyowapata waliokuwa kabla ya umma huu, haya Mtume anawaambia hayakuwazuia nyinyi, hamjafikia huko. Kweli mnateswa, wengine wakawa wanakatwa, wanauawa, wanaumizwa, kweli mateso yanawapata Waislamu, hamjafikia huko nyinyi bado. Fanyeni subra, Allah atawanusuru. Mtu anasema lakini haya yaliyokuwa wale wa zamani, hawa wa zamani. Fanzur ila tarjamat al-Imam al-Qudwa al-Shahid, hebu angalia tarjama ya al-Imam al-Qudwa al-Shahid Abi Bakar Muhammad ibn Ahmad ibn Sahl Ramli Ar-Ramli, yuraf ibn an-Nabulsi. Huyu naona muda umeenda, nataja kwa haraka haraka tu. Kuna maneno huyu aliyesema walipokuwa wametawala wale al-Ubaidiyun al-Khubatha, Ubaidiyun wale wao wajiita Fatimiyun kadhiban, ya kwamba lau kama ningekuwa na mishale mimi. Siku moja aliitwa huyu, maanake walimshika wakampeleka Misri, alimuhimu kisha kirefu, naona muda umeenda. Aliitwa kisha akaambiwa, wewe ndiye yule ambaye unasema lau ungekuwa na mishale vile vyembe kama 10 hivi, 9 ungetupia sisi, moja kwa watupia wale kufar. Amma sijasema hivyo mimi. Si kama naogopa. Akamwambia la, mimi nasema vote 10 natupia nyinyi. Nyie vipi? Vyote kwenu. Kwa ukafiri hawa na kusudia hawa wanaongelewa hapa ni al-Ubaidiyun, wale waanzilishi wa maulidi. Kwa wale ambao hawajui waanzilishi wa maulidi ni hawa Al-Ubaidiyun hawa. Sitakutaja mambo yao, sitakutaja itikadi zao. Katika itikadi zao mmoja wao alidai kama yeye ni Mungu. Ibn Kathir alitaja kwenye Bidaya wa Nihaya ya kwamba kufaru zanadiqa. Almuhim, akachukuliwa huyu bwana, anasema Al-Hafidh Abu Dharr, sajanahu Banu Ubaid, wakamtia jela, wasalabuhu ala sunnah. Sami'tu, bali kuna wakati kabla hapo walimtia kwenye kafas, kwenye tundu, banda la ndege, wakamfunga hapo. Ndio jela yake ilikuwa hiyo, jela yake kwenye banda la ndege alitiwa. Tamam. Qala, anasema sami'tu ad-Daraqutni yadhkuruhu wa yabki, namsikia al-Imam ad-Daraqutni anamtaja huyu kisha analia hivi, anahuzunika yale yaliyofanyiwa, subra aliyokuwa nayo kwenye haki, athabat ala alhaqi wa sunna, kuthibiti katika sunna kwenye haki iliyokuwa nayo. Qala wa yaqulu, kisha anasema kana yaqulu wa huwa yuslakh, maana alichukuliwa wakamwita mmoja katika Myahudi, wakampa ile ala, akamwambia mchune ngozi huyu, akaanza kumchuna ngozi. Angalia haki aliyokuwa nayo, akachunwa ngozi kuanzia kichwani akawateremka.
Akateremka naye mpaka akafika kifuani hapa. Yule Myahudi akamuonea huruma, akambandika kile kisu kwenye kifua chake, akafariki. Hawa ni Bani Ubaidi, hawa wale waanzilishe maulidi ndio hawa, namna waliofanya ulama sunna. Asema kana yaqulu huwa yuslakh, alikuwa akisema hali ya kuwa anachunwa ngozi. Kana dhalika fil kitabi mastura, ni kama vile anaashiria kwamba hili tukio tayari lishaandikwa kwenye lauhul mahfudh. Haya yote yanayotupata majanga, maswaibu, Allah ashayaandika tayari. Usihuzunike wewe, usibadilike, usiwache haki uliyokuwa nayo. Qala Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari, tardiduhu lilaya, kule kurejelea rejelea kwake aya hii wakati anachunwa ngozi, dalilun ala annahu mu'minun biqada'i llahi wa qadarihi. Hii ni dalili ya wazi kwamba huyu anaamini qada ya Allah na qadari yake. Suliba liajli tamassukihi bisunnah, amechunwa ngozi, amesulubiwa kwa sababu ya kushikamana na sunna. Man alladhi yaqwa ala hadha, ni nani yule ambaye anaweza kusubiri jambo kama hili? Nani miongoni mwetu? Hii mitihani tupata huko sisi, eti mtu amekutukana umekasirika mwenyewe. Kukasirika nini? Kutukanwa jambo la kawaida. Madamu umeijua haki walingania, lazima utatukanwa, hutowachwa, utapata masaibu. Kubali kupambana na masaibu kama hayo na kuvumilia. Huu mhadhara wangu naona bado sijafikia mahali ambapo mmepanga kufikia, lakini naona muda umeenda sana. Mimi nitasimamia hapa, lakini haya niliyosema sidhani kama anaweza kaachwa hivi hivi. Anaweza kaja mtu hapa akayapatiliza haya, kwa kuwa kidogo kawaida ukiongea haki lazima kuna watu watakuja watachokoa chokoa hivi. Wallahu ta'ala alam. Naona shekhe yupo hapa ameingia, basi si vizuri muhadhara ukaisha bila ya kuja kurekebisha hapa haya makosa makosa ambayo nimeongea hapa, manake sisi ni wanafunzi huwa tunakosea kosea tu sana hapa. Sasa naomba kama kuna makosa makosa ambayo mmekosea yaje yarekebishwe makosa hayo, na kama kuna lolote la kuongezea dakika mbili tatu anaweza kaongezea. Barakallahu fi, falyatafaddal mashkuran ma'jura